Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallim. Baada ya kushukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kutakia rehema na amani kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza nimshukuru Allah kunijalia kupata fursa hii ya kumhubiri Mwenyezi Mungu na kuihubiri dini ya haki katika kanisa. Nasema alhamdulillahi rabbil alamin. Hii ni fursa adhimu. Lakini kabla sijaingia katika somo, ametoka mhubiri, nimekuja mwalimu. Kuna tofauti sana ya kuhubiri na kufundisha. Kuhubiri unaweza kukaa tu barabarani ukafoka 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 ukawa umehubiri tayari. Lakini kufundisha ni kutoa elimu ili wanaokusikiliza waweze kuelewa ni nini unachokifundisha. Lakini kwa sababu nimekuja mwalimu, yako mengi yamezungumzwa na ndugu yetu, nimempenda sana, lakini nimependa zaidi pale alipomalizia. Katika kumalizia, alimalizia kwa kusema kwamba imani ya manabii, dini ya manabii ni Ukristo. Lakini kwa aya gani? Maneno yako ni matamu, lakini aya gani imesema Ukristo dini ya manabii? Hilo tu ndo tatizo. Unajua, unaweza kusema maneno matamu mazuri yanafurahisha, lakini shida sasa aya gani? Nimekusikiliza toka mwanzo mpaka unaenda kukaa, aya haipo inayosema Ukristo ndio dini ya manabii, au Ukristo ni dini tu, sio ya manabii. Inayosema Ukristo ni dini tu ilikuwa inatosha. Lakini cha ajabu na kinachonisikitisha, nilikuwa na maswali ya kujiuliza, hivi ndugu zetu wanasoma Biblia au hawaisomi? Kwa nini nasema haya maneno? Tunaposema neno Kristo alafu tunalifasiri dini, haya ni mapenzi yetu, wala sio mapenzi ya maandiko, wala hakuna pahala popote ndani ya Biblia pamefasiri neno Kristo kwa maana ya dini. Labda sasa kati ya Biblia na mwalimu aliyesimama hapa tunaweza tukawahoji au tukawagonganisha, tukamsimamisha mwalimu pale, tukaisimamisha Biblia, alafu mwalimu aliyesimama hapa afanye mdahalo na Biblia, sio na mimi. Na ndicho ninachokifanya sasa. Namweka mwalimu pale, alafu naiweka Biblia hapo, alafu namwambia mwalimu, hebu jadiliana na Biblia. Sasa nataka Biblia imjibu mwalimu. Tunaposema neno Kristo, maana yake dini au maana yake nini? Nataka tuliangalie neno Kristo kwa mujibu wa Biblia katika ukurasa wa 282, Kristo maana yake nini? Alafu mtachagua nyinyi kuchukua majibu ya mwalimu wenu kwamba Kristo maana yake dini, au kuchukua majibu ya Biblia. Hiyo kazi itakuwa kwenu. Mkubaliane na Biblia au mkubaliane na mwalimu wenu, hiyo sio kazi yangu. Baba, inasemaje Kristo?
Baba anasema
Naam.
neno hili Masihi
Sikilizeni neno hili Masihi. Kwanza tumeanza neno hili Masihi,
kwa Kiebrania
Kwa Kiebrania maana yake
maana yake ni mtiwa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta,
mti wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta ili awe mfalme, awe kuhani au nabii.
ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani
Kwa Kiyunani ni Kristo.
ni Kristo.
Kumbe Kristo sio dini, Kristo ni cheo, cheo chenyewe cha ufalme, cheo chenyewe cha unabii, cheo chenyewe cha ukuhani. Sasa aliyekwambia dini nani? Unaona matatizo haya?
Yaani anasema kingine, Biblia inasema kingine. Inna lillahi, msiba huu. Ndio maana mimi nilikuwa nacheka pale nafurahi. Kwa nini nilikuwa nafurahi? Nafurahi kwa sababu nampa afanye mdahalo na Biblia. Yaani nimwachie yeye ajadiliane na Biblia. Ndugu zangu, kuongea tunaweza kuongea sana. Tukaongea sana tunavyopenda. Lakini pia nilifurahi sana hata alivyokuja mchungaji aliyetuombea dua hapa. Asante sana mchungaji. Mchungaji alikuwa ameshaimaliza ibada na alitutaka sisi tuondoke turudi nyumbani. Kwa nini? Mchungaji alipofika hapa alisema maneno mazuri sana. Moja ya neno alilosema, alisema Uislamu maana yake unyenyekevu. Maneno ya mchungaji haya. Uislamu maana yake unyenyekevu. Kwa tukisema manabii walikuwa Waislamu, maana yake manabii walikuwa. Sasa mnapinga hilo kweli? Sasa mkipinga hilo sitashangaa, mtakuwa mmefanya jambo la ajabu. Yaani mimi naamini hakuna hata mmoja kule anayepinga. Kwa wote mpaka sasa wameshanielewa kwamba kweli manabii walikuwa wanyenyekevu. Kwa Kiarabu maana yake Waislamu. Lakini yawezekana haya maneno yakawa yangu. Hivi Qur'an yenyewe yathibitisha hilo kwa maana ya unyenyekevu? Baba, Qur'an
Baba 130.
2:130 31.
Naam, inasema na nani atajitenga na mila ya Ibrahimu
Na simama kidogo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauliza, nani basi anataka kujitenga na mila ya Ibrahim? Yuko wapi? Na mimi nitawashangaeni nyinyi. Mkijitenga na mila ya Ibrahim mtawashangaa. Kwa sababu Mungu anauliza nani anataka kujitenga na Ibrahim? Kwa nini? Endelea.
akaichukia dini hii ya Kiislamu
Akaichukia dini hii ya Kiislamu isipokuwa
isipokuwa aliyetia nafsi yake katika upumbavu.
anaitia nafsi yake katika ujinga au upumbavu.
Na
Na kwa yakini
kwa yakini sisi tulimchagua Ibrahimu katika dunia,
Mungu anasema alimchagua Ibrahim katika dunia,
na kwa hakika yeye katika akhera atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
na katika akhera huyu Ibrahimu atakuwa miongoni mwa watu wema kabisa.
Kumbukeni habari hii.
Kumbukeni habari hii.
Mola wake alipomwambia nyenyekea,
Mola wake isi nyenyekea Ibrahim.
akanena,
Akasemaje?
nimenyenyekea kwa Mola wa walimwengu wote.
Aslamtu li rabbil alamin, kwamba mimi nimenyenyekea, nimekuwa Muislamu kwa Mola wa walimwengu wote. Kwa kumbe alichokisema mchungaji ndicho kilichokisemwa na Mungu ndani ya Qur'an. Kwa hiyo hata mchungaji anajua kwamba Uislamu ndio unyenyekevu. Sasa Ukristo ni cheo. Tofauti hapo sasa, cheo chenyewe cha ufalme. Yaani unaweza kwenda kule kwa mfalme Mswati, kwa kule Kiyunani unaweza kusema Kristo, yaani kwa maana ya mfalme. Sasa wewe unaweza ukaleta hiyo hoja. Maliza baba.
Na Ibrahimu akahusia haya wanawe, na Yakubu pia akahusia wanawe,
Na Ibrahimu akawaambia wanawe Ibrahimu akasemaje?
enyi wanangu, hakika Mwenyezi Mungu amekuchagulieni dini hii,
Enyi wanangu, hakika basi basi basi,
basi msife ila nanyi mmekuwa wanyenyekevu.
inaona sasa msife na nyinyi mmekuwa wanyenyekevu, maana yake Waislamu. Unaona inaenda vizuri, wala unganishi unganishi haya, uchukue cha huku upeleke huku. Imenyooka, imenyooka vizuri sana. Lakini kuna watu wanaweza wakashindwa kuelewa, wakaanzisha mjadala hata usio rasmi, wakasema unajua unyenyekevu ni tabia. Ni kweli unyenyekevu ni tabia. Ukisema dini unazungumzia system, mfumo. Mfumo ndo unazungumzia tabia za watu wanaotakiwa kuishi, kuvaa, kutembea, kula, kulala, Kuabudu, yote haya yanaingia katika tabia. Tabia zinazohusiana na maumbile pia ya mwanadamu, nini anastahili kufanya. Tabia hiyo inajumuisha unyenyekevu, maana yake Uislamu. Tanielewa taratibu, wala hatuna haraka. Lakini mimi mara nyingi sana napata tabu. Kwa nini napata tabu? Napata tabu kwa sababu moja. Biblia inafundisha kitu kingine, lakini na walimu hao wanafundisha kitu kingine. Kwa mfano, Matendo ya Mitume 11:25.
11:25 kitabu cha Matendo ya Mitume inasema, nafahamu miwani kidogo mheshimiwa.
Na ufafanuzi wake.
Inasema,
Inasemaje?
naam, inasema kisha akatoka akaenda Tarso kumtafuta Sauli.
Na hapa anazungumzwa wanafunzi wa Bwana Yesu waliokwenda kumtafuta Sauli ambaye ni Paulo. Akaenda kule Tarso kumtafuta Sauli. Ikawaje?
Hata alipokwisha kumuona
Hata alipokwisha kumuona
akamleta Antiokia.
akamleta Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima akakusanyika pamoja na kanisa
Ikawa hapa Bwana Yesu amekwisha kuondoka, na mkisikia kanisa mwe mnaelewa. Kwa mujibu wa tafsiri neno kanisa maana yake mkusanyiko. Yaani mkusanyiko wa watu ndio unaitwa kanisa kwa Kiyunani. Hata hili nije niwafundishe mimi Muislamu. Maana tukisema kanisa wengine wanajua nyumba ya ibada. Kanisa maana yake mkusanyiko wa watu. Kwa hiyo wale watu walikusanyika pale, Paulo akawa anafundisha, ikawaje sasa?
na kuwafundisha watu wengi.
Naam.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza hapo Antiokia.
Na wanafunzi waliitwa Wakristo kwanza. Kwa mara ya kwanza Yesu ameshaondoka, ndio wanafunzi wanaitwa Wakristo pale wapi? Antiokia. Wewe unasema ilikuwa dini ya manabii. Sasa labda yawezekana usomi vizuri Biblia. Hebu iulize Biblia itufafanulie hili neno lenyewe. Hao walioita Wakristo, kwa nini waliita Wakristo? Ni Mungu ndo aliwaita wale wanafunzi wa Kristo, au kuna watu ndo waliamua kuwaita wanafunzi wa Yesu wa Kristo? Kwa mujibu wa Biblia, si maneno yangu, naisikiliza Biblia. Biblia inasemaje baba?
Baba inasema Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Wakristo maana yake wafuasi wa Kristo.
Hilo ni jina la kupanga waliotumia wapagani wa Antiokia.
Hilo ni jina la kupanga walilolitumia wapagani wa Antiokia, watu ambao walikuwa hawana dini, wakawaona wafuasi wa Yesu ndio wakasema hawa watu waite Wakristo. Wewe unasema dini. Hivi wewe muone hapo? Mbona unanifurahisha? Ndio maana nikasema huu mdahalo sio wangu, huu mdahalo ni wa Biblia na walimu hawa. Ndugu zangu, hata haya mepesi mepesi ya kuonekana tunashindwa kuyaona. Jamani, tumuogope Mungu. Malizia baba.
Inasema katika kuwaita wafuasi wa Yesu, wapagani hao
Naam. Wapagani hao
walifahamu neno Kristo
walilifahamu neno Kristo
kama jina la ukoo tu,
kama jina la ukoo. Wao walikuwa wanajua tu ni ukoo, wakaita jina la ukoo.
si kama jina la cheo kwa asili yake.
Unaona, kumbe kwa asili yake ni jina la cheo, kwa asili yake sio dini. Kwa asili yake sio dini, jina la cheo. Wewe cheo unasema dini. Hivi hata hilo linaingia? Mimi naamini Wasabato mnanielewa vizuri hapa. Vizuri sana. Kwa sababu sio yangu, ni ya Biblia. Yanaingia, kilichobaki ni kusilimu tu. Lakini kuna mambo ya kuzingatia. Ndugu yangu alipokuja, kuna kitu mimi alinifurahisha pia. Amesoma Qur'an, Sura ya Imran, sura ya 3 aya ya 99. Sasa uisome, tainukuu tu. Aya hii akaitumia kwamba Mwenyezi Mungu anasema kuhusiana na njia ambayo ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu. Hapa kwenye njia hapa akamuingiza Yesu. Hapa kwenye njia akamuingiza, alimuingizaje?
Alisoma Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Hebu isome hiyo.
Naam, Yohana 14:6.
14.
Naam, nasema 14:6 kitabu cha John.
Na
Tuisikie kidogo mheshimiwa. Naam, inasema 14:6 inasema Yesu akawaambia,
Yesu akawaambia,
mimi ndimi njia na kweli na uzima,
mimi ndimi njia na kweli na uzima.
mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akawaambia, mimi Yesu ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Hapa watu wakapiga haleluya, wakashangilia sana. Mimi nilifurahi, ni maneno mazuri. Lakini hapa mwalimu akachukua neno njia akaweka dini. Vizuri tu, wala haina shida. Sawa? Kwamba Yesu anasema mtu haji kwa Baba ila kwa dini ya mimi. Na mimi nataka twende hivyo hivyo sasa. Tuiangalie hiyo njia kwa maana hiyo hiyo aliyoitumia yeye. Sasa kama Yesu ni dini, tutajifunza kitu kimoja hapa kwa mujibu wa Luka sura 20 mstari wa 21. Luka anasema nini?
20:21 kitabu cha Luka inasema 20:21 inasema wakamuuliza akisema, Mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki,
Naam. Mwalimu, sikiliza kidogo. Wanamwambia Yesu, mwalimu, twajua kwamba wasema na kufundisha yaliyo ya haki. Kwanza hapa ni pazuri sana, yanatakiwa yafundishwe ya haki, tutayatambua baadaye. Lakini hapa kwanza tunataka tujifunze kitu muhimu sana. Ikawaje hapo? Luka anatusimuliaje?
wala hujali cheo cha mtu,
Wala hujali cheo cha mtu, bali
bali unafundisha njia ya Mungu kwa kweli.
simama kidogo. Unafundisha njia ya Mungu kwa kweli. Neno njia toa, weka neno dini kama alivyotaka mwalimu, inakuwaje?
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli.
Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, yani maana yake kuna dini ya Mungu na kuna Yesu. Kwa hiyo Yesu ni mwalimu anayefundisha dini ya Mungu. Mnajua tafsiri ya Kiswahili, kuna wengine ni walimu wa lugha ya Kiswahili hapa, mmetufundisha mashuleni. Ukikuta neno ya, unajua hapo kuna umiliki. Dini ya Mungu, unafundisha dini ya Mungu kwa kweli. Sasa huyu anayefundisha au dini, labda hicho kitakuwa Kiswahili si cha wapi, au matumizi ya lugha ya wapi. Unafundisha dini ya Mungu kwa kweli, kuna umiliki hapo. Mwenye dini hapo anakuwa Mungu, mfundishaji anakuwa Yesu. Kwa hiyo Yesu anafundisha dini ya Mungu. Ndio swali tukauliza, hiyo dini ya Mungu dini gani? Mpaka sasa hamjatoa. Mpaka muda huu hamjatoa. Kwa sababu nyie mmeshindwa, sisi tutatoa. Sababu ndio kazi yetu sisi. Tumekuja hapa kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa kuwa nyie mmeshindwa kuonesha dini ya Mungu. Sasa dini ya Mungu ndio hii, Qur'ani 3:19.
3:19 Qur'ani inasema bila shaka,
Bila ya wasiwasi kabisa tunajinafasi kanisani.
bila shaka, bila shaka
Bila ya shaka, bila ya wasiwasi.
dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Dini ni nini? Uislamu bana. Waislamu takbir! Takbir! Hey! Uislamu. Lakini hata mchungaji alikubali mwanzo. Alisema ndio unyenyekevu huo bana Uislamu. Naonaje ndugu zangu mkawa Waislamu? Mimi nitafurahi sana ikiwa mchungaji aliyetukaribisha siku ile ya kisilimu, nitaona raha sana. Kwa sababu ndio dini hiyo. Lakini tunapojaribu kusema njia, na tumetambua kwamba njia ndio dini, na kwa mujibu wa aya ya Qur'an imeonesha ni dini, nilitarajia kwamba ndugu zetu wakija hapa na wao watoe, lakini ndugu yangu amekuja hapa akasema, oh, unajua ule mwamba ukapita, mwamba ule ukawa ni Kristo, kwa hiyo wakawa wa Musa. Sasa mwamba ule ni Kristo, wakawa wa Musa, ndio inakuwa dini. Kwanza wewe mwenyewe umesema wakawa wa Musa. Sasa mimi jua utanitolea aya inasema bana mwamba ule ni Kristo, wakawa wa dini ya Kikristo.
Mwamba ule ni Kristo. Ukishafundisha Kristo maana yake cheo, yaani haupati maana nyingine. Wewe ukiingiza dini utakuwa unalazimisha tu, lakini kwa maana ya haya hiyo haipo, haipo kabisa na haitapatikana. Lakini vile vile kuna kitu cha kuelewa. Sisi tunasema kwa mujibu wa aya, Uislamu ndiyo dini ya Mwenyezi Mungu kwa mujibu wa aya. Nami ninaongeza kidogo 3:85 Qur'an.
3:85 Karimu inasema, na anayetaka dini isiyokuwa Kiislamu basi haitakubaliwa kwake, naye akhera atakuwa miongoni mwa watu wenye hasara kubwa kabisa.
Na na Sasa wewe ukiacha Uislamu, wewe utakuwa ni mtu mwenye hasara kabisa mwisho. Kwa ili usipate hasara, wajibu wako uwe Muislamu. Na Uislamu huu, ndugu yangu, huu ndio dini ya manabii. Kwa nini tuseme dini ya manabii? Je, tunasema tu kwa midomo yetu kama walivyosema ndugu zetu? Kwa sababu ndugu zetu hawajatoa aya inayosema Ukristo ni dini, wala hawajatuonesha nabii yoyote kwa mujibu wa aya alikuwa na hiyo dini ya Ukristo, haipo, hawajatoa. Sasa je, sisi hatutaki kufanana na nyinyi. Sisi ni wazee wa maandiko, tunapiga maandiko watu wanaelewa. 84:10 Qur'an.
10:84 inasema 10:84 inasema, na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, basi mtegemeeni yeye, kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Qur'an. Kana Naam. Naam. Takbir.
Allahu
Yaani hizi ni aya zilizonyooka, hatuungiungi sisi.
Hazina wasiwasi.
Mungu anamwambia Nabii Musa, kama nyinyi ni Waislamu kweli, Waislamu kweli, mtegemeeni la ilaha illa Allah Muhammadu, mtegemeeni Mwenyezi Mungu. Ndio maana hatuna shaka, tumekuja hapa kifua mbele kwa sababu tunamtegemea Mungu kama watu wa Musa pia walivyomtegemea Mungu. Lakini ndugu yangu akaja akasema kama nyinyi ni Wakristo, katoa aya katika kitabu cha Marko sura ya 9 aya 41. Hebu hii aya isome kwa kuwa nyinyi ni watu wa Kristo.
Marko
9:41.
9:41 kitabu cha Marko inasema,
Jamani, hivi kweli hapa kuna hii aya kuna dini hapa? Hebu soma.
naam, inasema kwa kuwa yeyote atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji,
Simama kidogo. Andiko hili linazungumzia hisani na wema. Yoyote atakayewapa nyinyi kikombe cha maji,
atakayeonyesha ninyi kikombe cha maji, kwa kuwa ninyi ni watu wa Kristo.
naam, kwa kuwa nyinyi ni watu wa, jamani, watu wa, matumizi ya lugha hatujui. Watu wa Muhammadi. Sasa watu wa Muhammadi, Muhammadi ndio inakuwa dini hapo. Watu wa, hapa inaonekana kuwa nyinyi ni watu wa Kristo, bi maana Kristo ana watu wake, na Kristo maana yake tumeshajua cheo, kuwa mfalme au nabii. Kwa huyu mfalme ana watu wake, kwa kuwa nyinyi ni watu wa huyo mfalme, basi na hao watu watapata thawabu. Hapo kuna dini. Jamani, hata nyinyi wenyewe najua mnanielewa kimya kimya, japo hamwezi kusema. Wananielewa kimya kimya, lakini ndio ukweli ulivyo. Watu wa, lakini angalia haya tunazozitoa sisi zinanyooka. Qur'ani 22:78.
Na 22:78 karibu inasema, na piganieni dini ya Mwenyezi Mungu
Na ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu
kama inavyostahili kupiganiwa.
kama inavyostahili kupiganiwa.
Yeye amekuchagueni mwe umma ulio bora,
Naam. Na yeye Mwenyezi Mungu amekuchagueni nyinyi muwe umma ulio bora,
wala kuweka juu yenu mambo mazito katika dini.
Wala hajatupa mambo mazito sisi, mambo yetu yote mepesi mepesi tu.
Nayo dini
Nayo dini hii
hii ni mila ya baba yenu Ibrahimu.
ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu hapa anatuambia dini ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Dini gani?
Hapa kuna mtu anaweza kuja kuuliza wapi amewaita Waislamu toka huko nyuma. Sasa hili swali ni swali zuri, lakini lilianza kusaidiwa kujibiwa na mchungaji. Maana mchungaji alipofika akamaliza kazi, akasema Uislamu maana yake unyenyekevu. Sasa kuna aya tu nzima huko Mungu amewaita watu wanyenyekevu, hata nyinyi mnazijua hapo, najua mimi tena kuuliza. Sasa ukija wapi baadaye tutakuja kukupa, yani maana yake ni mawekea kiporo, ili wakija wapi tunawapa. Ndugu zangu, nyingi hizo, mbona kazi yenyewe ishaisha? Tunachokiangalia hapa ni dini ya manabii, na tumeangalia sasa sheria ya dini. Huko tutapita dakika 20 zilizopita, lakini Mungu alitoa sheria ya dini ile ile. Ukisoma 42:13 piga hiyo.
Naam, 42:13 inasema amekupa sheria nini ile ile
Mungu anasema amekupeni sheria ya dini ile ile
aliyomuhusia Nuhu, na tuliokufunulia wewe,
aliyemuhusia Nuhu, na tumekufunulia wewe,
na tuliwahusia Ibrahimu
na tumemuhusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane katika hiyo dini.
na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo.
Kwa hiyo manabii wote walihusiwa sheria ya dini hiyo hiyo moja. Na sheria gani? Kwa sababu muda hauniruhusu, lakini nitajaribu kunukuu tu haraka haraka. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 6 aya nambari 4, sheria ya dini Mungu aliowapa watu ni Mungu mmoja, ambayo sheria ya Mungu mmoja wamepewa manabii wote. Kwa hiyo ukisikia kuna mwingine amekuja asema Mungu watatu, huyo utamuuliza nabii gani alipewa Mungu watatu? Wapi Musa aliambiwa hivyo ili utuoneshe. Ukienda kwa Daudi, Daudi pia amehusiwa vile vile Mungu huyu mmoja. Ukisoma katika kitabu cha Zaburi utaona habari hizo. Kwa hiyo manabii wote wamehusiwa sheria ya dini hiyo hiyo, na Mtume Muhammad pia akapewa sheria hiyo hiyo. Qur'ani ukisoma sura ya 112 kuanzia aya nambari 1 utaona Mwenyezi Mungu anasema vile vile sheria ya dini ile ile ni Mungu mmoja. Kwa hiyo ukiona kuna dini nyingine inakuja inaanza kukwambia unajua kuna Mungu mmoja lakini wako watatu, watatu sio wamekaa hivi wamekaa hivi, jiulize maswali. Manabii wa nyuma mbona hawakuambiwa hao watatu? Hao watatu wanaonekana leo, mbona hawakuambiwa? Hatuwaoni. Lakini sasa jambo kubwa la kuelewa na la kuwasisitiza kwa dakika mbili zilizobaki ni jambo moja: tunawapenda sana. Silimuni mwe Waislamu ndugu zangu, hawa hawana haya. Na ili muamini sasa, wanakuja hapa dakika 20. Naomba nyie mtege sikio hivi kwa umakini. Akitoa aya inayokuja kusema kwamba Ukristo dini ya Mungu, hapo ukiona aya hiyo kwenye Biblia basi baki huko huko.